Na ikiwa mtu atafikia paka mke wake ashike yeye mwenyewe kamera, udayuthi ni upi? Na Mtume asema ad-dayuth la yadkhulu aljanna, haingii peponi. Tumefikia hiyo daraja sisi leo? Wanaume wote natural, yani maumbile, huwezi kumruhusu dada yako, binti yako, mke wako shekhe ajianike, avue nguo, awe amevaa amejipamba na akatisha viuno kwenye mitandao. Ikiwa hilo halikuudhi wewe, wallahi ndugu yangu, kufa kwako na kuishi kwako ni sawa tu. Hivi nawauliza wale vijana na baadhi yao nawajua, kweli wao waridhika wao? Kweli yule kijana wa Kiislamu aliyo pale aridhika mke wake awe pale? Ya akhi Abu Shuraim, tuambianeni kweli, sisi ni wanaume ya akhi, sote ni wanaume hapa. Mke wako shekhe apigwe video na mwanamume au ahudhurie mahali kuna wanaume shekhe, wewe utalala usiku kama ni mwanamume?
Usingizi utaruka.
Huwezi kuishi naye, ni usubuhi utakaa naye chini muamue la kufanya. Kama ni mambo haya, enda kwa baba yako. Siwezi kuishi na mke sampuli. Yani utakuwa ni mama wa kiaina gani watoto wangu katika mustakbal? Yani watoto wangu watalelewa na mama aina gani? Hata wale dada zetu, wallahi mimi naapa, dada zangu wale, wallahi naapa, haya ninayozungumza, wallahi wakisikia ndani roho zinawauma. Na ikifikia kuona hivi tunavyofanya sisi ni kuwaingilia, wakaelewa hivyo, basi wallahi ni wagonjwa, yafaa tuombe Mungu. Wallahi yafaa tuombe Mwenyezi Mungu, lakini tuwatakia kheri. Na nasema tena, na hii ni mara ya tatu nasema, tuwapenda, tuwaheshimu, na ndio maana tukayazungumza haya yawafikie. Hatuwezi kwenda inbox kwa mmoja baada ya mwingine iwe ndio tumafanya. Tukiacha tu mitandaoni munkar ukienea nini, twasubiri kutafuta namba za wote tumwende mmoja mmoja.
Na hata tukienda inbox tayari kuna video nyingi ambazo kwamba tayari zinaendelea kuzidi kuchefua mazingira, kuzidi kuathiri watoto kulingamana na ile maovu yaliyofanya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Naam, Sheikh Yusuf, labda utawaambia nini vijana wetu wa bilakhasi wana mitandao kwa kile wanachokizungumza kwamba kwa nini mashehe mnawaingilia kwenye mitandao? Iwapo umeona kosa kwenye mtandao basi kwa nini usiende ukazungumza msikitini baada ya kuwa lile kosa tayari lishaathiri mujtamai? Na iwapo utazungumza kwambia huoni kwa wewe utakuwa umehukumu watu, labda maana kuhukumu na maana kukemea, labda wafahamishe. Na upande wa pili ukija huku watu wanalalamika, kwa nini mashehe hamuzungumzi? Huku tuambiwa mwambiwa hamuzungumzi, huku mkizungumza mwambiwa kazungumzeni msikitini. Labda utawaambia nini?
Tayeb, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Wewe ndio uko mbele yangu, acha nizungumze na wewe na nafikiri ujumbe utawafikia. Kwanza wa kushukuriwa ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallam.
Mimi nitaanza hivi: sisi tunapoambiana au tunapokanyana au tunapoamrishana, maanake tunapoamrishana mazuri tukakatazana mabaya, haimaanishi kuwa wale wanaokanya ama wanaoamrisha ni watu safi. Na sisi, sitaki kusema nyinyi, sisi wenye kukatazwa au wenye kukanywa pindi tumekosea, tusihisi kwamba sisi tuwaonekaniwa ni wachafu, wanaotukanya wao ndio wasafi. Sisi sote ni wanadamu na sote twakosa, na kila mmoja yuwakosea. Na leo itakuwa sasa, ili tukubali kukanywa ni paka aje mtu msafi ambaye hana madhambi, basi hakuna nabii wa mwisho alikuwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Tulobaki sote tuna madhambi. Ili watu waelewe ni kuwa kule kuacha kuamrisha na kuacha kukataza nao ni dhambi juu ya dhambi. Mfano, mimi nina makosa nayafanya, nikakuona na wewe Abu Shuraim una makosa yayafanya, kisha nikasema la, sitomkanya Abu Shuraim kwa sababu mimi nina makosa, basi itakuwa nimefanya dhambi kwanza mimi, kisha nimefanya dhambi nyingine ya kunyamazia ule uchafu au lile baya. Kwa hivyo lugha nzuri hapa ni kwamba sisi tuamrishana, twakatazana, sote tuambiana, twapiana nasaha.
Sasa wanavyosema wao, kwa nini basi usiende kwa inbox au ukamfuata nyumbani kwake ukaenda kumwambia kwa hili jambo ni ovu, na huku video inatembea ya yale maovu inazidi kuathiri mujtama.
Sasa Hapo ni kutofahamu, wala mimi siwalaumu. Wataka tu kufahamishwa wapate kuelewa. Makosa yana tofauti na jinsi ya kumkanya mtu au kupinga ule munkar pia inatofautiana, itaenda na lile kosa lenyewe limefanywa vipi.
Tofautiana
Abu Shuraim, katika dini yetu ya Kiislamu, mzinifu mpaka kufikia atue mboko au apigwe mawe, kuna khatawati nyingi. Dini yetu imetukataza sisi kuchunguzana, wala hakuna ruhusa katika Uislamu, nendeni kwenye majumba ya aina fulani, twapata habari kule kuna wanawake wasiosikia, mkawachunguze, twende pale tuwe tuwachungulie madirishani kutaka kuwashika wazinifu. Dini yetu haituamrishi hivyo. Ina maana wewe ukijifungia mlango ukafanya dhambi, tutakuacha wewe na Mungu wako.
kabisa, ni nasaha tu.
Kwa nini? Kwa nini tukizungumza kuhusu uzinifu tutauzungumza uzinifu kwa ujumla kuwa ni jambo baya? Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu unapofanya kwa siri, madhara ni yako wewe tu, huathiri jamii, kwa sababu watu hawakuoni, na hakuna mahali dini imetuambia nendeni mkavunje milango ya watu mwachungulie mujue wafanya nini, wala tajassasu.
Tayeb,
Tumefahamiana mpaka hapo.
naam,
Lakini kuna mtu hufanya dhambi, dhambi ile akaifanya hadharani mbele za watu.
tayeb,
Sasa tunapokanya sisi si lazima tukutaje jina lako sisi. Sisi tutaukanya ule munkar kwa sababu umeonekaniwa. Sasa wewe ukisema naambiwa mimi, hiyo ni shauri yako, lakini sisi malengo yetu ni mujtama, wasije watoto wetu na mustakbal, watu wakaona hili ni jambo la kawaida, sababu leo huyu akifanya likanyamazwa, mwingine akafanya likanyamazwa, mwingine akafanya, hii jamii yetu itakuwa imeoza na sisi tutaingia katika wale waliolaaniwa. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun.
min bani Israil la yatanahawna an munkarin faaluhu labisa
Mwenyezi Mungu atueleza sisi wamelaaniwa wana wa Israeli kwa ulimi wa Daudi na Isa ibn Maryam. Kwa nini? Kutokana na maasi waliokuwa wakiyafanya na kuvuka mipaka kwao. Walikuwa hawakatazani maovu. Kila anayefanya dhambi asema si shauri yao, si shauri yao, wakalaaniwa. Hivyo sisi kama umma, tena umma wetu sisi ni umma umesifiwa kwenye Qur'ani, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bilma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, muamrishana mazuri na mwakatazana mabaya.
linnas bilmaruf anil munkar.
Hivyo dhambi ikifanyika hadharani lazima tuikanye hadharani, ikifanyika mitandaoni tutaikanya mitandaoni. Kama ni masala umefanya kwa siri, labda mimi nimekushuhudia, mimi sifai kukuadhirisha, nitakuja kwako Abu Shuraim. Tuchukulie tu wanavyosema wao ni sawa. Mitandaoni kuna watu wangapi? Hafla hiyo moja tu iliyofanyika ambao ndio imekuwa sasa ni trend, watu wote waizungumza kwa kusikitika. Wallahi vijana wetu, wallahi yasikitisha, yasikitisha, twawapenda ya akhi, lakini wallahi yasikitisha. Ile peke yake kulikuwa na watu wangapi? Haya, mimi nifuate inbox za watu wangapi niwe nitawatumia habari zile? Lakini nikizungumza hivi sitaji jina la mtu, lakini wanaohusika watafahamu kwamba hii message ni yao na sisi tutakusudia wasikilize, kwa sababu walipofika sasa ni kuvuka mipaka. Sio kuwa sisi ni Waislamu, hata ingekuwa ni wanadamu wa kawaida, mambo kama yale kufanyika ni kinyume kabisa na maumbile ya mwanadamu, licha ya mtu kuwa ni Muislamu. Mchanganyiko wa wanaume na wanawake, kukatisha mbele za watu, watoto wanaona, wazee wanaona, mabarobaro wanaona, wengine ni wake za watu, wengine ni waume za watu. Jambo lingine ambalo nataka nirekebishe pia ni hilo ulilolitaja la kuhusu mashekhe. Mimi nimechunguza sana, nimeona kukifanyika jambo na viongozi wetu kama ni wanasiasa, tukizungumza sisi huambiwa msiingilie siasa bwana, msiingilie siasa. Mashekhe bwana, kwenu ni misikitini bwana, yawahusu nini nyinyi kuingilia siasa? Huwa tuambiwa hivyo. Lakini kukiharibika maandamano, watu wakauawa, huulizwa mashekhe, mmenyamaza hamsemi.
Kabisa kabisa,
Sijui tupeleka wapi hawa watu. Huku tukizungumza tuambiwa haya hayawahusu, tukinyamaza tuambiwa mbona mmenyamaza, kwa sababu tayari kumeharibika.
hawahusu.
Ndio haya sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man raa minkum munkaran, mwenye kuona kati yenu yoyote ule munkar wowote, falyughayyirhu, na ubadilishe na upinge na ukanye hasaba ya vile nguvu.
Allahumma salli ala.
Kama wewe ni kiongozi waweza kutumia nguvu, tumia. Huwezi zungumza, huwezi chukia. Wadhalika adhafu liman.
Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo hili si la mashekhe la kukataza munkar, si la mashekhe wala la kuamrishana mema. Mfano mzuri ni hili ambalo limetokea Abu Shuraim. Katika wale walio pale kuna wanawake. Wanawake wale aidha ni wake za watu au ni dada za watu au ni mabinti wa watu. Mwenye majukumu zaidi ni nani? Ni hao. Wewe kama mume, mkeo amekwenda kujianika kwenye mtandao na amejipamba labda na yuwacheza, wataka mimi shekhe ndio nimkanye mke wako? Mimi nitazungumza kwa ujumla, lakini majukumu ni yako wewe, ili usiwe dayuthi. Ikiwa yule ni dada yako, ni wewe brother ndio mwenye majukumu. Ikiwa ni binti yako, ni wewe baba. Kwa hivyo hapa hakuna masala ya mashekhe, ni sote twafaa kuyakanya haya, sote twafaa kuyakanya. Kwa hivyo hapa lazima tueleze. Na jambo lingine ni pale watu wanaposema tunawahukumu. Hakuna anayemhukumu mtu shekhe. Hakimu ni Mungu. Mungu ndiye anayejua mwema, ndiye anayemjua muovu, ndiye anayejua yule aliyekwenda pale alikwenda kwa lengo gani, ndiye anayejua wa peponi ni nani na wa motoni ni nani, yeye ndiye anayejua. Sisi twakanya munkar, ndio tusikanye munkar, kwa kuwa sisi hatuhukumu, hatujui nia zenu, lakini kitendo kilichofanyika ni kitendo Mungu hayuko radhi nacho. Tunyamaze na kimefanywa hadharani ili tulaaniwe sote? Kwa hivyo tunapozungumza sisi twawasaidia na wao pia. Wallahi nakwambia tena, twawapenda dada zetu, baadhi yao twawajua, ni kaka zetu, baadhi yao twawajua, lakini wallahi wallahi nasikitika kwa sababu mimi naona hawa vijana waweza kuwa ni mabalozi wa kheri. Vijana hawa wakishirikiana waweza kujenga misikiti. Vijana hawa wakishirikiana waweza kujenga nyumba za mayatima. Vijana hawa wakishirikiana waweza kuwatoa watu jela. Vijana hawa wakishirikiana waweza wakajenga madaris. Vijana hawa waweza kupeleka wagonjwa India. Wallahi alazim wanaweza.
Kabisa.
Kwa kuwa wana followers, wana watu, wamekuwa mashuhuri, wamejulikaniwa. Lakini subhanallah, hivi wanavyofanya watuvunja moyo. Tunaona kama sasa wao wamekuwa ni mabalozi wa shari. Mabalozi wamekuwa sasa wao ni mabalozi wa kutuvunjia nyumba zetu na kuleta picha mbaya kwa watoto wetu na mujtamaa wetu. Mimi nawauliza hata wale waliohudhuria, wale wanaume na waliohudhuria pale, wallahi waniambie kama yuko radhi mke wake aje awe pale. Na ikiwa mtu atafikia paka mke wake ashike yeye mwenyewe kamera, udayuthi ni upi? Na Mtume asema ad-dayuth la yadkhulu aljanna, haingii peponi. Tumefikia hiyo daraja sisi leo? Wanaume wote natural, yani maumbile, huwezi kumruhusu dada yako, binti yako, mke wako shekhe ajianike, avue nguo, awe amevaa amejipamba na akatisha viuno kwenye mitandao. Ikiwa hilo halikuudhi wewe, wallahi ndugu yangu, kufa kwako na kuishi kwako ni sawa tu. Hivi nawauliza wale vijana na baadhi yao nawajua, kweli wao waridhika wao? Kweli yule kijana wa Kiislamu aliyo pale aridhika mke wake awe pale? Ya akhi Abu Shuraim, tuambianeni kweli, sisi ni wanaume ya akhi, sote ni wanaume hapa. Mke wako shekhe apigwe video na mwanamume au ahudhurie mahali kuna wanaume shekhe, wewe utalala usiku kama ni mwanamume?
Usingizi utaruka.
Huwezi kuishi naye, ni usubuhi utakaa naye chini muamue la kufanya. Kama ni mambo haya, enda kwa baba yako. Siwezi kuishi na mke sampuli. Yani utakuwa ni mama wa kiaina gani watoto wangu katika mustakbal? Yani watoto wangu watalelewa na mama aina gani? Kwa hivyo haya ni mambo hata wale dada zetu, wallahi mimi naapa, dada zangu wale, wallahi naapa, haya ninayozungumza, wallahi wakisikia ndani roho zinawauma. Na ikifikia kuona hivi tunavyofanya sisi ni kuwaingilia, wakaelewa hivyo, basi wallahi ni wagonjwa, yafaa tuombe Mungu. Wallahi yafaa tuombe Mwenyezi Mungu, lakini tuwatakia kheri. Na nasema tena, na hii ni mara ya tatu nasema, tuwapenda, tuwaheshimu, na ndio maana tukayazungumza haya yawafikie. Hatuwezi kwenda inbox kwa mmoja baada ya mwingine iwe ndio tumafanya. Tukiacha tu mitandaoni munkar ukienea nini, tusubiri kutafuta namba za wote tumwende mmoja mmoja.
Na hata tukienda inbox tayari kuna video nyingi ambazo kwamba tayari zinaendelea kuzidi kuchefua mazingira, kuzidi kuathiri watoto kulingamana na ile maovu yaliyofanywa. Lao kama labda tutasema tukienda hiyo inbox tayari zile zimeblokiwa kidogo, inaeleweka. Ile dakika mbili tatu hazijasambaa kwa wingi, zimeblokiwa, mumerudi nyuma manake, lakini video zinaendelea.
Wallahi mimi nilikuwa nasema, nafikiri hii nasaha yangu mimi nitaka tu kuambia hawa wote matiktoka. Nimetoa juzi mimi video nikatoa nasiha kwa wale wote ambao ni ma TikToker, wale ambao kwenye mitandao, ikiwa mimi ni mmoja, nimetoa video.
Wallahi nawaambia tena ndugu zangu, nisikizeni. Sisi si kuwa ni wabora waliko ni nyinyi, wala si kwamba sisi hatuna madhambi, kila mmoja na madhambi yake. Lakini ndugu zangu, nitatoa hadithi moja ya Mtume sallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullu ummati muafa illa almujahirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe watenda dhambi ila wale wenye kudhihirisha. Illa almujahirun. Mwenyezi Mungu husamehe waja wake watenda dhambi ila wale wenye kudhihirisha. Kisha Mtume akaeleza miongoni mwa kudhihirisha madhambi hata yule aliyefanya kwa siri, kisha usubuhi akawahueleza watu, jana nimefanya hivi, jana nimefanya hivi, huyo pia yuwaingia ndani. Je, munapojitokeza hasa nyinyi mbele za watu mkao mafanya vitendo, nyinyi mwajua kwamba hivi vitendo Mungu haridhiki, wala dini yetu haikubali, wala mtume wetu Muhammad vitendo hivyo havikubali, mkao mnajua mkadhihirisha. Je, hamutaki kuingia kwenye kundi la wale ambao Mungu hatawasamehe? Kwa maanake Mungu ashatangaza. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallam. Mungu atawasamehe. Kullu ummati muafa, umma wangu wote watakuwa ni wenye kusamehewa, illa almujahirun, illa wale wenye kudhihirisha. Yani wenye kudhihirisha ni wenye kufanya madhambi hadharani, hao peke yako watakuwa hawasamehewi. Kwa hivyo ndugu zangu, hata mkiwa mmepewa mitihani, jistirini. Hakuna atakaye kufuata chumbani kuangalia unachofanya, kama wala mugokaa wala marungi, hiyo ni baina yako na Mungu. Lakini msidhihirishe. Mwatoa picha mbaya kwa dada zenu wadogo, mwatoa picha mbaya kwa brother zenu, kwa umma wa Kiislamu. Msione dhiki, yani msione mkatuona sisi sote mashekhe ni watu wabaya. Kwanza mimi nataka ile gap iondoke baina yenu nyinyi, sisi ni ndugu. Msiseme mashekhe mashekhe kama sisi tumekuja kuwatia dhiki. Hapana, sisi ni family moja, sisi ni jamaa moja, sisi ni umma mmoja. Sisi tuambiana kwa kupendana, kwa kuambiana mazuri, twatakiana mazuri, twatakiana kheri. Ndio maana twazungumza kwa uchungu, sio kwamba twataka kuwafedhehesha. Hapana, twawaeleza ili mufahamu. Na mimi wallahi, wewe ni shahidi na wanaosikiliza wote, niko tayari, hata kama waniona sijui leo natangaza, najua niwakusanye matiktoka wote, ikiwa atatokezea mtu ambaye atadhamini hilo kongamano, waitwa matiktoka wa Mombasa wote, mimi niko tayari kukaa na wao niwafundishe tu malengo ya Muislamu ni nini anapokuwa ni mmoja yupo ndani ya mitandao. Tuelezane malengo mazuri ni yapi. Hatutaki kuambia msende wala ni haramu wala msifanye, lakini mweza mkafanya mambo mkapata thawabu, mkapata umashuhuri, mkapata pesa na mkaingia peponi. Na mweza mkafanya mambo shekhe, mkalaaniwa hapa duniani na kaburini na mkaenda jahannam kupitia hizi TikTok na mengineo. Njoni pamoja, tukaeni, tujadilianeni, tuulizaneni maswali. Hatupingi kuwepo kwa matiktokers wala watu kuingia kwa mitandao. Tunachokipinga, musiwe mabalozi wa Iblis, musiwe mabalozi wa shar, muwe mabalozi wazuri. Natamani na mtoto wangu kesho nimwambie nitaka uwe kama fulani, kwa sababu ya kazi nzuri mnazofanya. Lakini ikiwa mambo ni haya alafu tunyamaze, wallahi hiyo ni laana itatushukia sote. Kwa hivyo sisi kuwaambia tuwahurumieni na nyinyi pia. Mimi yangu ni haya, Abu Shuraim, nimemaliza.
Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah.
Amin, amin, amin,
Hali azungumza inshallah yapenye kwenye mioyo yao, ijae na iwe ni sababu kalima kama hii ya kuleta mageuzi kwa matiktokers au vijana wetu kama hao ambao kwamba wako kwenye mitandao.
amin. Vijana wetu inshallah.
Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.